Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. MWIJAKU anasema haogopi kitu na hamuogopi mtu. Kama Zuchu ameamua kuharibu pesa zake ili mradi aweze kumfunga MWIJAKU, basi MWIJAKU anakuambia haogopi mtu, haogopi kitu. Yuko tayari kupambana na Zuchu kwa hali pamoja na namna yoyote ile. Nimetoka kuletea story kwamba Zuchu ameweza kuandika ujumbe mzito kwelikweli kwenda kwa MWIJAKU kwamba kwa kosa ambalo MWIJAKU ameweza kulifanya la kutupiana matusi na mamake Zuchu Khadija Kopa mitandaoni na kudai kwamba eti nakukumbusha mwanao asiendelee kufanya zinaa, Zuchu asiendelee kufanya zinaa na Diamond Platnumz bali aolewe, kaa na mwanao chini uweze kumuelimisha, kumfundisha dini kwamba dini nakataa kufanya zinaa, unaona bwana, na anatakiwa aolewe. Lakini Khadija Kopa akawa amesema hivyo unikumbushe hilo na unataka kunizalilisha, unaona bwana, kitu ambacho sio kizuri. MWIJAKU akatoa pale pia majibu yake na nini, mambo yalikuwa ni taflani kwa kweli. Sasa Zuchu akaja akaandika ujumbe ambapo anasema yeye atatumia bwana chochote alichonacho kwenye bank account yake ili mradi tu amfunze, amfanye MWIJAKU kuwa mfano kwa wengine. Ambapo MWIJAKU akaja akasema mimi sijamtukana mama yako, ila mama yako ndo alinifuata kwenye akaunti yangu na kuniita mimi ni kipite, ambapo Juma Lokole alisema kipita maana yake ni shangingi. Unaona bwana. Sasa akasema MWIJAKU kwamba hebu jiulize, mimi na mama yako nani amemwanza mwenzake? Alafu MWIJAKU akasema kwamba mimi nakukumbusha tu kwa sababu ni wajibu kama Muislamu kumkumbusha Muislamu mwenzangu kwamba zinaa ni dhambi. Unaona bwana. Lakini Zuchu akamwambia usitie huruma isee, usitie huruma, upokee simu zangu lakini ujumbe umeupata. So inavyoonekana Zuchu anampigia sana simu MWIJAKU, lakini MWIJAKU hataki kupokea simu za Zuchu. Na Zuchu anasema kwamba hata kama upokei simu zangu lakini ujumbe umeupata. So anasema kwamba nitahakikisha kwamba natumia nguvu zangu zote, nitahakikisha natumia pesa zangu zote nilizonazo, nitahakikisha natumia kila kitu nilichonacho kuhakikisha kwamba nakufunza adabu katika hili la mama yangu. Anasema mama yangu ni Mungu wangu wa duniani. Na kama ambavyo dini zinasema kwamba pepo yako iko kwenye nyayo za wazazi wako, au sio? Kwa maana yake unapoheshimu wazazi wako hata kwa Mungu unaongeza thawabu nyingi sana, kubwa sana. Uweze ukaacha kuheshimu baba na mama yako ukasema unamheshimu Mwenyezi Mungu, wakati baba na mama yako ndo Mungu hapa duniani waliokuleta wewe, japo Mwenyezi Mungu ndo alikuumba. Sasa MWIJAKU hapa ameweza kuposti, by the way tunafahamu wako huko Zanzibar kwenye mambo yao, kazi za hapa na pale na nini. Sasa ameposti tu hapa video naona, alafu akaja tu akaandika kwamba asante sana Dr. Samia Suluhu Hassan, tumefurahi kuijua Kizimkazi na historia yake. Sasa huyu mkali wenu akaja akamwambia MWIJAKU kwamba kuna mawakili wa Zuchu wanakutafuta huku. MWIJAKU, kuna mawakili wa Zuchu wanakutafuta. MWIJAKU akamjibu mkali wenu kwa kumwambia kwamba waambie waje paje, siogopi mtu wala siteteleki. Akaja akasema kusema ukweli MWIJAKU hamna kesi hapo. Wewe ulitamka maneno hayakuwa na chuki wala matusi, naye akaja kwa peji yako kubugia maneno. Sasa Zuchu akienda huko mbele za haki atasema nini? Anasema watumie akili mama na binti. Akaja akasema oh, nahisi aje mama yako kuingizwa kwenye kwamba wewe unahisije mama yako kuingizwa kwenye ugomvi wako, so utachukia. Mwingine pia akaja akasema kwamba du, mimi niko hapa kusubiria kitu gani ambacho Zuchu atakifanya kwa MWIJAKU. Mwingine akaja akasema sasa hapo anataka kutafuta haki au anataka kununua haki, maana anataka kutumia pesa. Yakaja akasema ulisikia wapi kuna mwanasheria wa bure? Yakaja akasema imebidi nicheke kwanza na hii mass unemployment, mtu aje na shida zake bure. Mwanasheria hata iwe Marekani, Ujerumani, Uingereza, Ufaransa, lazima umpe maokoto. Yakaja akasema matisho ya maandishi tu yana raha yake. Yakaja akasema huyu baba na kiherehere jamani, tusubiri mwanae akue bado, mvua kadhaa. Okay.
Huyu akaja akasema hakuna mtu simuelewi Tanzania kama MWIJAKU, atakuwa na homoni za kike sio bure. Kwa sasa kwamba mama anabishana na watu mitandaoni, kwa nini wasichukue mfano kwa mama yake Abby Chams au yeye mwenyewe? Kutukanwa matusi ya kila aina, lakini yupo zake kimya, hana shida kabisa. Anasema kwamba wanadamu ukijifanya kuwajibu ndo wanaongeza sasa. Kwa sasa kwamba shangaa na wewe Khadija Kopa, wewe ulikereka na nini kumjibu MWIJAKU? Ungemjibu Mange Kimambi au Gigy Money. Alafu na wewe umemtukana Mpwite, mama mtu mzima, unajiaibisha mitandaoni. Huyu akaja akasema huyu mama yake Abby Chams wewe huwa umuoni mitandaoni mpaka kutukana Paula, hukuona au unatetea ujinga tu. Lakini pia mama yake Zuchu uliwahi kuona wapi akitukanana na mtu mitandaoni? Anasema bwana, hakuna mzazi ambaye anavumilia mwanaye afanyiwe maovu. Hata ungelikuwa ni wewe mama yako aone unasemwa vibaya angefurahi. Yakaja akasema hivyo ukiona mama yake Abby Chams, hivyo kuona mama yake Abby Chams alivyomtusi Paula pamoja na mama yake kuhusu mwanaye, hadi akasema yeye na mwanaye ni bikira. Anasema kwamba acheni chuki za kishamba, hakuna mzazi anayependa kuona mwanaye anadhalilika, alafu akakaa kimya. Huyo MWIJAKU yeye mambo ya kushauri Bi Khadija kama nani, labda hata umri tu hawafanani. Yakaja akasema Zuchu, wewe mama yako ndo alianza kumjibu MWIJAKU, mama yako ana mdomo mchafu zaidi hata ya MWIJAKU. Anasema kwamba umemuogopa Mange Kimambi na Gigy Money, umeamua umalizia hasira zako kwa MWIJAKU. Kama kweli wewe ni mtafuta haki, anza na Mange Kimambi. Amka dada, kwamba Mange Kimambi amka dada, umuone huyu eti mwingiliwaji wa nyuma. Huyu akaja akasema kwamba mbona hujamshtaki Mange Kimambi?